Mpendwa mtazamaji wa Upashanaji Habari, kwa kifupi U Media. Upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikikusii tuwe sote, lakini nikukumbushe umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kuacha komenti zako kuhusiana na taarifa uliyoisikia. Na leo ninakupitisha katika taarifa ambayo Mama Evelyn Malisa Ntenga, ambaye ni rais wa wanawake wa Katoliki Afrika, lakini vile vile ni makamu wa rais wa Umoja wa Shirikisho la Wanawake wa Katoliki Duniani. Wakati huo huo ni mwenyekiti wa wanawake wa Katoliki Taifa WAWATA nchini Tanzania, akitupitisha kwa uchache kuhusiana na yale yaliyojiri katika warsha iliyofanyika nchini Tanzania jijini Dar es Salaam. Na leo tunakwenda kuhitimisha akituletea taarifa kuhusiana na siku ya kufunga warsha hiyo, ambapo mkurugenzi wa kurugenzi ya kichungaji kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Padre Florence Rutahiwa, ambaye ndiye aliyetoa ujumbe siku ya kuhitimisha. Hivyo Padre Rutahiwa alizungumza nini? Basi tumsikilize Mama Ntenga akitupitisha kile alichozungumza Baba Padre, mkurugenzi wa kurugenzi ya kichungaji Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Karibu.
Naam, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa U Media ama Upashanaji Media, karibu katika mwendelezo wa kufahamu yale yaliyojiri katika warsha ya kupinga ukatili na unyanyasaji wa kijinsia barani Afrika, ambapo tumekuwa tukipitishwa na Mama Evelyn Malisa Ntenga ambaye ni rais wa wanawake wa Katoliki barani Afrika, lakini pia ni makamu wa rais wa wanawake wa Katoliki duniani, lakini pia yeye ndiye mwenyekiti wa wanawake wa Katoliki Tanzania WAWATA, ambaye amekuwa akitupitisha akipembua yale yaliyojiri wakati wa warsha ya ukatili wa kijinsia barani Afrika. Na tunakwenda kuhitimisha kumsikiliza mkurugenzi wa kurugenzi ya kichungaji Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Amateki, Padri Florence Rutahiwa, ambaye amewashukuru sana wanawake wa Katoliki Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla katika warsha hiyo. Lakini nikukumbushe usiache kusubscribe ili uendelee kupata taarifa ambazo tunazipandisha hewani na hautasumbuka. Hata kama una majukumu mengine yoyote, unaposubscribe basi tunapopandisha taarifa yoyote mpya kupitia YouTube channel yetu ya U Media ama Upashanaji Media, basi taarifa itakufikia ama ujumbe utaupata kukueleza ama kukukumbusha ama kukupa taarifa kwamba kuna taarifa mpya imewekwa. Nikusii pia usiache kutoa maoni yako kuhusiana na taarifa hii ambayo unasikia zaidi kuhusiana na masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia na nini kifanyike, na tuweze kuwaunga mkono wanawake hawa wa Katoliki Tanzania, Afrika na dunia wakiendelea kupaza sauti kwa wale watu wanaoishi katika jamii za pembezoni. Basi ujumbe ambao ameutoa Padre Florence Rutahiwa, ambaye ni mkurugenzi wa kurugenzi ya kichungaji Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, ni kwamba kazi inayofanywa ni nzuri na wanawake hawa, na kwamba wanapaswa kuendelea kujitahidi kurekebisha mapungufu yote ya ukosefu wa usawa ikiwa wanataka kufanikisha lengo la Ukristo walioitiwa, kwani Kristo alikuja kuleta usawa na kuondoa matabaka. Padre Rutahiwa amesema amewatakia safari njema ya kurudi majumbani na kwamba mizigo yao iliyojaa upendo iwe furaha kwa ndugu na marafiki zao watakaowapokea wanaporudi majumbani, na kwamba ni matumaini yetu tutapata nafasi ya kuwakaribisha tena hapa Tanzania, nchi iliyojaa maziwa na asali, ikiwa pia ni kisiwa cha amani. Tunawakaribisha kwa moyo wote. Tunasema kwa lugha yetu ya Kiswahili, karibu sana. Mama Everine Malisa Ntenga, makamu wa rais kanda ya Afrika ya W, makamu wa rais wa dunia, lakini pia ni rais wa Afrika, lakini vile vile ni mwenyekiti wa WAWATA Tanzania na mwenyeji wa warsha hii kwa mwaka 2023. Pendwa mtazamaji na msikilizaji wa U Media, hadi hapa sina la ziada. Nikutakie utazamaji na usikilizaji mwema kupitia U Media. Kumbuka ulikuwa nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako, ambaye ninakusihi kwamba uendelee kufuatilia U Media ama Mpashanaji Media ili upate mengi kupitia U Media. Kumbuka mimi mpashanaji wako Anko Tom Mpanji siwezi kukuacha ukikaukiwa ukakosa habari. Utapata habari za kidini, za Kikristo na Kiislamu. Utapata taarifa mbalimbali za kutoka serikalini na kutoka katika jamii na taasisi mbalimbali za umma na sekta binafsi kuhusiana na masuala ya kuelimishana. Aidha, utapata taarifa za burudani na michezo, iwe kwaya, iwe ngoma, iwe masuala muhimu yanayohusiana na michezo na burudani kwa lengo la kukuburudisha, lakini pia na kukuelimisha. Nikusihi uendelee kusubscribe. Subscribe, nitakushukuru sana na utakuwa umebarikiwa ukisubscribe ili kuwezesha utume huu uendelee kusonga mbele. Leo ni hitimisho la kuletea makala zile fupi fupi za kuhusiana na warsha ya masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia barani Afrika iliyoandaliwa na wanawake wa Katoliki Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla. Na tulimsikia Mama Everine Malisa Ntenga ambaye ndiye rais wa shirikisho la wanawake wa Katoliki barani Afrika, makamu wa rais wa shirikisho la umoja wa wanawake wa Katoliki duniani WUCWO, ambaye pia ni mwenyekiti wa WAWATA Tanzania, akituletea kwa uchache, akipembua yale ambayo yalijiri katika warsha hiyo hadi mwisho. Nikutakie utazamaji mwema na usomaji mwema. Hadi wakati mwingine, tumsifu Yesu Kristo.
Na mpendwa mtazamaji, ni kushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia kuanzia mwanzo hadi hapa ambapo tunakwenda kuhitimisha kuhusiana na warsha ya ukatili wa kijinsia barani Afrika iliyoendeshwa na kuwashirikisha wanawake wa Katoliki nchini Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Nikushukuru sana, lakini nikusii, mwisho wa taarifa hii ndio mwanzo wa taarifa nyingi zinazokuja za muda mwafaka, nyeti na muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku na katika utume wetu mbalimbali. Basi kwa siku ya leo sina la ziada.